Mvua kubwa iliyonyesha katika Umoja wa Falme za Kiarabu jana Jumanne Aprili 16, 2024 zimesababisha mafuriko katika sehemu za barabara kuu na kuyaacha magari yakiwa yametelekezwa katika barabara hiyo. Mvua ilianza usiku na kunyesha mpaka kucha na kujaza maji madimbwi makubwa mitaani, huku upepo mkali ukivuruga safari za ndege katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Dubai ambao una harakati nyingi sana duniani kwa safari za kimataifa na pia ni makazi ya shirika la ndege ambalo linatoa huduma za masafa marefu la Emirates. Taarifa zinaarifu kuwa mtu mmoja ambaye ni mzee wa umri wa miaka 70 amepoteza maisha baada ya kusombwa na gari lake huko Ras Al Khaimah. Wakati huo huo, idadi ya watu waliofariki katika mafuriko nchi jirani ya Oman imeongezeka na kufikia 18, huku wengine wakiwa bado hawajulikani walipo, wakati taifa hilo la kisultani likijiandaa kwa kimbunga kikubwa. Polisi na wafanyakazi wa huduma za dharura wameendelea na hatua za uokoaji katika mitaa iliyofurika, taa zao za dharura zikiwaka. Radi nayo ilipiga mara kwa mara, ikagusa mpaka ncha ya jengo refu zaidi duniani la Burj Khalifa.